Ni mechi ambayo tunaenda kushinda kwa goli tatu. Goli tatu hizo hizo.
Amen.
Hizo hizo goli tatu hizo ndio zimeshikilia mpaka mida hii.
Amen.
Yanga wanahangaika kuanzia jana watoe goli tatu, ngoma inashindikana.
Amen.
Ni goli tatu ambazo zimeshikilia mpaka mida hii. Kwa hiyo wana Simba, vaeni jezi mkijidai siku ya Jumapili mnarudi na ushindi. Nazungumza kama mchungaji wa Simba. Haya ni maono ambayo nimeona watu wa Simba wakishinda, na Ijumaa nitatoa wachezaji watakaoenda kufunga. Mechi kipindi cha kwanza goli zitakuwa mbili. Kipindi cha pili goli litakuwa moja. Na goli hilo moja litafungwa na beki. Ijumaa nitawatajia watakaofunga. Mtu mmoja mmoja nitataja dakika na muda. Safari ndo mtajua kwamba mchungaji yupo. Maana nitataja muda na dakika na kipindi. Na nitataja nani na nani watafunga siku ya Ijumaa. Na kuna rai yetu tumetoa ambayo tumempa mwalimu wa Simba. Tunaomba kesho kutwa kikosi kiwe hivi. Double striker lazima zicheze. Mukwala mzee wa hat-trick, alafu na Ateba awepo. Winga huko hatumtaki aanze yule tunayemjua Marekani, si Norway. Inabidi aanze Chasambi. Winga wa kushoto huko anaweza aitwe Elia, anaitwa Eli. Elie Mpanzu Kifaransa. Elie Mpanzu. Mavambo anaenda namba 8. Namba hapa chini hapa anaenda nani? Kagoma. Winga beki ya kulia na kushoto kama kawaida yetu na kipa yetu yule yule. Nakwambia hivi mpaka half time goli mbili, kipindi cha pili goli moja. Hiyo ndio kikosi ambacho nimekipanga kama mchungaji wa Simba kumtumia uongozi pamoja na kocha. Kichezesho hivyo goli tatu zimening'inia mpaka mida hii, na Yanga hawana uwezo kuzitoa goli tatu. Mimi ndo nazungumza baada ya mechi nitafute kwamba mchungaji alizungumza kuna goli tatu na goli tatu zitakuwepo. Ndio hapo nchi itatikisika kwamba mchungaji akisema kitu kinakuwepo. Mimi sijawahi kusema kitu kashindikana. Huyu huyu au mimi ndo nilisema Yanga haendi robo finali. Je, Yanga robo finali alienda? Hakwenda. Ndio leo nasema tena Yanga anafungwa goli tatu. Kuanzia mechi hiyo Simba anaenda kuwa bingwa. Atakuwa bingwa kwa ajili ya pointi moja. Na bahati mbaya bahati nzuri mechi zote tunamalizia KMC. Kila atakaye kuja hapo tunamfunga na kombe letu tutakuwa naye pale. Kwa hiyo mechi ya Jumamosi na hii si tu Jumamosi, mechi ya Jumapili wana Simba waje kwa wingi, wajazane, maana ndio mechi yetu ya kuweza kupata ushindi.
Umesema kwamba Simba akishamfunga Yanga, Yanga hawezi kurudisha, lakini Azam aliweza kurudisha kwenu.
Hiyo unasema ni Azam, hii ni Yanga. Nazungumza vitu viwili tofauti. Hiyo unasema ni Azam, hii ni Yanga. Wewe mpaka mida hii, wewe hujanielewa. Nyie hamuoni, mimi naona. Nishakwambia kuna goli tatu mpaka mida hii. Mbona unielewi? Goli tatu wanahangaika kuzitoa hazitoki. Ziko ndani ya neti.
Zimechezwa lini? Zimechezwa lini?
Zamani Yanga alikuwa anatoa mechi, anatoa magoli. Magoli yalikuwa yanabaki hapa kwenye 18. Nyie hamjui vitu vya ndani sasa sasa mweze kuelewa.
Mama, ngoja nimwambie.
Sasa hii ndani ya boksi, ndani ya neti zimeshikilia goli tatu. Sasa wanahangaika kuanzia jana. Mchungaji mpaka wanaipiga Simba yao. Mchungaji legeza basi, kama silegezi, sichukui rushwa, sichukui chochote. Goli tatu ziko pale pale. Goli tatu ziko pale pale. Haya, kuna huyu hapa na Yanga.
Nataka
Twende.
Goli tatu tayari mshafungwa. Sijajua mechi imechezwa lini ila mshafungwa goli tatu.
Hizo kuongea kwake mchungaji yanafurahisha baraza, lakini kufungwa kwa Simba ni kama kifo na binadamu, yaani kiko pale pale. Yaani ya Simba kufungwa na Yanga kama kifo na binadamu, yaani kiko pale pale. Yes, ongopewa na Simba kuambia goli tatu ziko pale, shaongea hivyo hivyo. Walisema sisi maduka tukupo na maduka na maduka yaendolewa, akaleta magenge akafungwa vile vile. Yaani hata ongee vipi, yaani kufungwa kwao kulikuwa pale pale na Yanga. Yanga ni bonge moja, timu moja ina quality ya hali ya juu katika nchi hii. Hakuna timu ya kuiweza Yanga kuifunga nchi hapa hii. Yaani watalukaluka, lakini kwa Yanga atafika atafungwa tu.
Ashafungwa, ashawahi kufungwa na Tabora, akafungwa na Azam.
Ni kweli.
Unaposema kwamba hawezi kufungwa.
Nasemaje? Yanga hatumwezi Tabora, Yanga hatumwezi Azam. Yanga sisi tuna mtu wetu tunamweza. Yaani wakiingia hata kama mtu wachezaji waamshwe saa 8 usiku wasifanye mazoezi. Wanafungwa huyo mtu wetu ni Simba. Sisi Azam hatumwezi wala Tabora hatumwezi. Lakini mnyama hata wachezaji waamshwe saa 8 usiku wasifanye mazoezi, Simba anafungwa na Yanga muda wote.
GB kwamba nyie ndio mnaofungwa na Yanga tu. Timu zingine zinaweza kaifunga Yanga ila nyie Simba hamwezi mkaifunga Yanga.
Muulize hiyo mechi walioshinda, mechi ya kwanza goli alifunga nani?
Ngoja tuwakumbushe wasipate shida. Tunataka tumwambie.
Kaulizwa swali lile kule, mbona kuna kafunga nani goli?
Anasema kwamba aliyefunga goli ile goli moja la Simba aliyefunga nani?
Aliyefunga goli ni Max Nzengeli, ndio kasababisha goli wakajifunga wao. Wamejifunga sio kama mpiga pasi wao mpira mpaka wakaenda golini wakajifunga. Ni speed ya Yanga mpelekwa speed ndio maana akajifunga. Bila kupelekwa speed huwezi kujifunga. Yaani tuseme Simba amechukua mpira pasi ya kwanza kwa Mpanzu sio kwa nani wakaenda kujifunga wenyewe. Ile Max Nzengeli ndio kasababisha mpira uende ndani, kisha Kapombe kaokoa, wakababatizana mpira ukaingia ndani. Sio kama amepiga pasi wao mpaka golini.
Hawa wamefungwa na Yanga, wakisema tumejifunga. Ukijifunga ndio umeshafungwa. Kwa hiyo amejifunga pointi tatu zimeenda kwa nani kama amejifunga wao?
Kwa Yanga.
Kwa Yanga Afrika. Ina maana Yanga ndio akafanyaje? Ndio kashinda, si ndio? Sasa kujifunga kwenye mpira ipo.
Kwa hiyo unachomaanisha ni kwamba huo mpira ungekuwa kwa Yanga, Yanga wangejifunga, ingekuwa point kwa Simba. Kwa hiyo yote ni sawa, point 3 na sawa. Umesikia kwamba mlizidiwa ndio maana mkafungwa au mkajifunga, hiyo yote ni kuzidiwa.
Unajua unapozungumzia dabi, dabi na mambo mawili, na tradition na science ya mpira. Sawa, Yanga amekamatika sehemu zote. Ukija kwenye tradition, Yanga amekamatika. Tarehe ya mechi, ukimuuliza mwana Yanga wote atakwambia ni tarehe 8. Lakini kitaalamu, kinajimu, tarehe ya mechi ni tarehe 9. Ni siku nyingine, ni siku ya Jumapili, sio Jumamosi. Mechi inachezwa saa 1 na hii tarehe wakati inapangwa, Yanga na muda, Yanga walileta mgomo mkubwa sana. Umeelewa? Lakini ilishindikana kwa sababu ni mwezi wa Ramadhani. Na hakuna siku Yanga amekutana na Simba mwezi wa Ramadhani mechi ikachezwa usiku Yanga akashinda. Na kama kuna mwana Yanga ana tarehe na siku ya mechi waliocheza na Simba usiku Yanga akapata matokeo, haja niambie mimi ni 10,000 hapa.
Mimi nataka nimkumbushe, usiende mbali sana. Umenielewa kwamba mpira tarehe haziendwi, hazipangwi kidini, zinapangwa kisayansi. Umenielewa? Sayansi inatambua tarehe 8 ndio Yanga na Simba wanafanyaje? Wanacheza. Na ndio maana mimi niliwaambia hawa ndugu zetu ni wagonjwa, wapo kwenye dozi. Ndio mna haya mnayoyasikia. Mgonjwa anapokuwa yupo kwenye dozi, chochote anaweza kaongea. Kiwe kizuri kiwe kibaya, atakiongea kwa sababu uwezo wake wa kufikiri una shida. Sasa ndio hapo tunasikia kwamba mwingine anakwambia game tarehe 9. Mwingine anakwambia tayari goli 3 ziko kwenye neti. Umeona anavyoanza kuchanganyikiwa. Sasa jiulize watakavyofika uwanjani saa 1. Tusizungumzie saa 1 na robo wenyewe. Saa 1 kwamba wanaona ndio wachezaji wao wanaingia uwanjani. Watachanganyikiwa kiasi gani? Na hawa watu kuchanganyikiwa hawajaanza leo. Ndio maana kwamba kama unakumbuka 2011 12 kama sijakosea kumbukumbu zangu. Unakumbuka aling'oa viti? Mnakumbuka si tulikuwa tunacheza nao?
2012 umepigwa 5 bila Simba ng'oe viti.
Tulia tulia tulia, taratibu.
Huku kichwa chake kidogo ni.
Taratibu taratibu. Umenielewa? Ngoja ngoja.
2012 umechezea chuma 5.
Wewe upo kwenye dozi.
Umeelewa?
Upo kwenye dozi. Upo kwenye dozi.
Umechezea chuma 5.
Sikiliza. Upo kwenye dozi.
Una memory kichwa chako kidogo.
Upo kwenye dozi. Usianze kubisha.
2012 Simba anamfunganga goli 5, Simba ng'oe viti.
Umesikia? Nataka nikukumbushe kitu kimoja.
Mwendawazimu kweli.
Kaja na swali pia huyu ambaye yuko kwenye dozi kwamba atuambie ni mechi ipi tumekutana naye usiku tukamfunga. Dabi yeyote ya Yanga na Simba kwa hapa Tanzania bara haijawahi chezwa usiku. Ndio hii game ya kwanza inaenda kutokea. Sasa game ya kwanza hii ina maajabu yake. Ndio maana wameanza kuchanganyikiwa. Kila akigusa hivi mtaalamu wao anawaambia hii game tunapoteza. Nini kinachofuata?
Game ya Kibu Denis imechezwa saa ngapi?
Ngoja taratibu, tulia.
Kibu Denis mkandaji mnafungwa 2-2 imechezwa saa ngapi?
Tulia, tulia. Tulia, saa 11.
Saa 11, 11:30, kipindi cha pili usiku.
Memory yako imesha ngoja.
2-2 mmefungwa.
Sikiliza. Nimeshakwambia saa 10.
Game zote za Zanzibar zimechezwa usiku.
Hivi tumeshafungua huko.
Zote amefungwa Yanga.
Hazijafika, ngoja. Ndio maana saa 11.
Zanzibar tulikuwa tucheze usiku. Zanzibar tulikuwa tucheze usiku.
Ngoja. Umeshasema Zanzibar.
Umemfunga Simba lini wewe?
Umeshasema Zanzibar.
Angalia kufunga mioyo Simba
Ndio maana
Wewe vipi wewe?
Yanga.
nimekuambia, umesikia?
Wewe nipe mechi Yanga amecheza na Simba usiku umeshinda.
Ngoja, kumbukumbu zao haziko sawa. Na kukumbusha hii tarehe 8 mara mbili tumewapiga. Na kukumbusha tarehe 8 ya kwanza Zawadi Mauya amewaweka.
Ni kweli.
Tarehe 8 ya pili akiwepo hayati John Pombe Magufuli uwanjani anashuhudia ile mechi, Bernard Morrison anawaweka. Mna kumbukumbu vizuri? Hii inaenda dabi ya tatu kwenye tarehe 8 ya mwezi wa 3. Tunaenda kuwaweka. Hawa ni wawekezaji, ni watu wetu. Tutaweka, tutaweka, tutaweka mpaka tutakaposema kuwaweka sasa.
Washacheza mechi tayari wana matatu.
Ndio maana nimekwambia ni kuchanganyikiwa. Hii dawa aliyoanza kuitumia inawavuruga wagonjwa wetu.
Weka nazi limweke mkeo kama hujiamini.
Mchungaji kaomba, mchungaji kawaombea.
Umesikia? Ndio maana hapa umesikia, kama ikiwezekana katafute memory nyingine yenye ukubwa. Hiyo tayari imeshajaa, kafanyie na nini sha.
Hebu sikiliza, umesikia? Mechi ya Zawadi Mauya, mechi ya Zawadi Mauya ilikuwa ni tarehe 8 lakini mechi imechezwa saa 10. Umeelewa eh? Ni tarehe 8 ile ile. Mechi ya Bernard Morrison ilikuwa ni tarehe 8 lakini imechezwa saa 10. Mechi hii haichezwi tarehe 8, hii mechi inachezwa saa 1 usiku.
Tunaposema kuchanganyikiwa, umeona?
Ushawahi kuona, hebu subiri. Ushawahi kuona kitamaduni Yeye mwenyewe anaenda sana kwa waganga. Ushawahi kumuona mganga kashika Biblia na nani anakuombea?
Kuna mganga anaenda na t-shirt ya njano.
Vipi wewe?
Kuna mganga anatumia t-shirt ya njano.
Waganga wote wanatumia vitabu, Korani tukufu.
Ngoja sikiliza, umesikia?
Majini yote ikifika saa 12 shughuli hamna.
Vyeusi na nyekundu. Mwisho wa siku hakuna. Wewe ndio ulikuja kuniambia tena tulimsimamisha kwenye tawi letu.
Mchungaji shahidi
ongea na watu wako. Nikamwambia ongea na watu wako.
Kilichotokea ni kwamba hivi, JB alikuombea msamaha siku ile.
Hakuniombea mimi msamaha.
Na alichofanya
aliongea na mashabiki wake kama nyinyi kwamba ngoja.
Alafu Uchebe ninachompendaga Uchebe huyu ni mtu ambaye anajua ukweli kabisa. Na shajua Yanga anafungwa kesho kutwa, akaniambia mchungaji.
Off mic ananiambia hii mechi tumekufa.
We, ngoja sikiliza, ngoja kwanza. Hivi mchungaji.
picha linaanza Picha linaanza moyo kaenda kuiba bipsi ya Bibi Aucho na Pacome.
Umesikia hivi Oya, tumeshawatoa mchezoni tarehe 8.
mchezo? Ngoja,
mimi ninachosema oya, tafadhali sisi wana Yanga ndio tuko nyumbani. Tutahamasisha kila mtu aende uwanjani.
Leo naombea timu zote. Bwana leta.
Hakuna cha kuombea. Wewe utamwombea Yanga wewe unaweza. Wewe ngoja Hapana.
zote naziombea. Tunaanza.
Ngoja.
Tulia leo.
Mimi siwezi.
Mungu tunakushukuru kutufikisha siku hii ya leo.
Maombi yako
Amen.
Tunasema asante kwa kuiona siku hii ya leo.
Amen.
Mungu ibariki siku ya Jumamosi.
Amen.
Wanachama wa Yanga, wanachama wa Simba,
Simba only.
Yanga
na yoyote mwenye uwezo siku hiyo akashinde. Yoyote mwenye uwezo siku hiyo akashinde. Pakawe na amani uwanjani siku hiyo.
Amen.
Simba na Yanga ni ndugu.
Amen.
Simba na Yanga wamezaliwa pamoja. Huyu mmoja ni mkubwa, huyu mmoja ni mdogo.
Amen.
Tunaomba amani ikatawale siku ya Jumamosi.
Amen.
Wanachama wote wa Simba, wanachama wote wa Yanga, siku ya Jumamosi tukaungane pamoja. Mwenye uwezo siku hiyo akafanya nini? Akashinde mechi hiyo. Kwa hiyo ninaomba Mungu aliumba mbingu na nchi, watu hao washabiki wa Simba na Yanga, siku hiyo ikawe siku ya amani sana, ikawe siku ya furaha sana. Watu siku hiyo wasio wakaumizana, watu siku hiyo wasio wakapigana. Kwa hiyo Mungu, siku hiyo tunaikabidhi mikononi mwako siku ya Jumamosi, na watu wote waseme amen.
Amen. Ushindi ukawe mikononi mwa Yanga.